Ni tukio hili ambalo yule baba yake na Yohana Mbatizaji alikuwa zamu, na ni kwenye zamu hii ndipo Gabrieli alimtokea akiwa kile chumba cha kwanza. Alipomwona malaika akamwambia, mke wao atakuwa mjamzito, tazaa mtoto, utamwita jina lake Yohana, atatangulia mbele yake anayekuja. Halafu yule mzee analeta umri, eti anasema litakuwaje jambo hilo, maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Huyu mtu alihitaji viboko, na kweli alipata viboko. Maana Gabrieli alimwambia, sikiliza, mimi ni Gabrieli nayesimama mbele za Bwana na nakueleza habari hizi, wewe unafanya vitu vya makusudi. Maana Mungu alishawahi mjibu Ibrahimu kwenye ile Mwanzo 18, akawa alipomwambia Sarai mke wako yuko wapi? Ah, yuko hapo kwenye hema. Akamwambia mwakani mkeo atakuwa na mtoto. Yule mama kwanza akacheka, akamwambia umecheka? Anasema ah, sijacheka. Akamwambia umecheka, maana kile kicheko hakikuwa cha sauti, kilikuwa ni cha moyo. Akasema yani mimi mkongwe nitapata furaha na bwana wangu. Wale watu walikuwa ni post meridian, jua lilikuwa limeshazama, mfumo wa uzazi wa mama ulishaka chakaa, hakuwa anapita menstrual cycle, ilikwisha chujuka, amebaki kikongwe. Biblia inaeleza pia kwenye kitabu cha Galatia na kitabu cha Yakobo na Ibrania kinasema hivi, Ibrahimu naye alikuwa ni mfu. Anazungumza upande wa reproduction, anasema mfumo wake wa uzazi Ibrahimu nao ulikuwa umeshakuwa post meridian. Usicheze na Mungu, ndiye anayeweza kurudisha injini. Anapiga msasa bodi na peleka kayadi made in heaven.
Amen.
Ibrahimu alipigwa msasa, weka injini, weka bodi, mambo yakakaa sawa.
Amen.
Sara vivyo hivyo, ingiza kila kitu, weka oili na grisi, fungua mirija huku na pale, kaweka kifua kikapendeza, weka huku nyuma makalio yakakaa. Alafu watu wanasema eti Sara, eti Isaka alinyonya maziwa ya mzee. Nani alikwambia? Unajua hiyo ni Mwanzo sura ya 18, sura ya 19. Umebaki mwaka mmoja ndio alikuwa ameambiwa utakuwa na mtoto, ndipo njaa ikaja, akaenda kwa nchi ya Wagerari kule, akamwambia sera yetu ya kusema we ni dada mimi ni kaka tuirudie, maana bado uzuri wake ulirudishwa, akawa msichana. Sikiza ndugu zangu wapendwa, na hivyo alipokuwa anaeleza hapa wafuga minyoo yaani dunia hii ni ajabu sana. Huyu mzee huyu anayo Biblia na Mungu akamwambia kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Ndicho alichomwambia Ibrahimu, kuna lolote gumu? Na hapo Yesu anamwambia kabisa, liko neno gumu la kumshinda Bwana ambaye ni mimi. Na ndivyo ilivyokuwa, akarudisha kila kitu kwenye oda. Leo huyu mzee analeta umri na ana maandiko. Malaika akamwambia, sikiliza, kwa kuwa unajifanya ujui wakati unarejea na wewe ni kuhani, utakuwa bubu mpaka atakapozaliwa. Mzee akafikiri ni mzaa. Alipotoka chumba kile cha kwanza, akakutana na watu wamekuja kuabudu, akanyanyua mikono aweze kuwabariki. Kimya. Alipigwa karipio sio chini ya miezi 9. Mtoto alizaliwa, tangu ujauzito wote hasemi, mpaka alipozaliwa ikafika siku ya kuita jina, ndio anaulizana tumwite nani, tumwite nani? Mama, una jina lipi? Mama anasema muulize baba yake. Unajua baba yake aliambiwa aitwe Yohana. Baba yake akachukua kalamu, akachukua na daftari, wakati huo alikuwa madaftari kama haya, akaandika Yohana. Alipomaliza tu kuandika, ndipo ulimi ukazungumza. Mjinga huyu kuhani mkuu, kuhani huyu mjinga, ilibidi apate nidhamu. Saa nyingine katika ukweli tulio nao huu na tunajifanya hatuna ukweli. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kama kuna kitu kinaumiza mbingu ni tuna ukweli wa kutosha na tunaishi kana kwamba tuna ukweli.